Machozi,
He who wipes our tears,
yule anayeinua shingo zilizoinama
he who puts up the neck which are wicked,
na vile vile anakunjua nyuso zilizokunjamana.
and he turns up the happiness of the faces which are unhappy.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
That is the Lord we work for.
Huyo ndiye Mungu tuliamua kuacha yote kumfuata yeye na kumtumikia.
This is the Lord whom we decided to leave everything and work for him.
Alituita jinsi tulivyo,
He called us the way we were.
hakuangalia madhaifu yetu,
He never looked up our weaknesses.
hakuangalia jinsi tulivyo,
He never looked at how we look like.
lakini alipenda ili tuweze kuliendesha gurudumu la neno lake.
But he loved so that we can work his work.
Neno ambalo tutajifunza siku ya leo kwa pamoja
The word which we are going to learn together today is the word which says
ni neno linasema sanduku la agano.
the covenant of covenant.
Sanduku la agano.
The covenant of covenant.
Naomba utafungua Biblia yako.
Open your Bible.
Naomba tutasoma kwa Kirundi na Kiingereza
We shall read in Kirundi language and in English.
Kutoka 25 mstari wa 22.
Exodus 25 verse 22.
Exodus 25, verse 22 says, "There above the cover between the two cherubim that are over the ark of the covenant law, I will meet with you and give you all my commands for the Israelites." The table. Make a table of acacia wood, 2 cube, oh, just 22? Or continue.
Ni hiyo tu.
Okay, I will repeat chapter 25, verse 22. There above the cover between the two cherubim that are over the ark of the covenant law, I will meet with you and give you all my commands for the Israelites. Amen.
Kirundi.
Kwa Kirundi tunasoma katika jina la Yesu Kristo, Kuvayo 25 ku murongo wa 22. Aho niho nzohora mbonanira nawe nkakubarira ibyo gushikirije byose by'ivyagezwe ngeze Abisirayeli ndi hejuru y'uwo mutemere wo guhongerako hagati yabo hakabe hagati y'abo bakerubi bo kw'isanduku y'ibishingantahe. Amen.
Huyo ni Mungu aliyemwambia Musa.
That is God. He was talking to Moses.
Musa ni mtumishi wa Mungu, Mungu aliyempenda akamwita.
Moses is the servant of God who was called by God.
Kila mmoja anajua jinsi Musa alivyoitwa na Mungu.
Everyone knows how Moses was called by God.
Na makusudi ya wito wa Musa
And the purpose of Moses being called,
ilikuwa ni kuwavusha wana wa Israeli.
it was to take the Israelites from somewhere to somewhere.
Kwa maana Waisraeli walimulilia Mungu katika nchi ya utumwa.
Because Israelites cried for God when they were in a slave country,
Mungu akatafuta njia zote
God looked for all the ways
ili awaondoe katika mateso hayo
so that he can take them away from the sufferings they were in.
Biblia inatupatia mlolongo wa safari jinsi ilivyokuwa
The Bible tells us all the traveling ways
hadi pale maneno haya yaliyosemewa.
until where these words were spoken.
Mungu akamwambia Musa, natamani unijengee sanduku la agano
God told Moses, I want you to build up the Ark of Covenant,
ile ambayo itaweza kuwa katika nyumba ambapo itakuwa ni nyumba yangu itakapokuwa imekamilika.
This Ark of Covenant will be kept in my house.
Mungu akamwambia Musa, nenda uchukue mbao,
God told Moses, go and take some timbers,
ujenge sanduku
build the ark,
ambao urefu wake
its strength, its length
itakuwa futi 200, futi 250,
The length will be 2.4 feet,
na upana wake Utakuwa tena futi 1.50,
and the width It will be 1.5 feet.
na nje uweze kuitia ndani dhahabu,
And the outside look, put in silver,
na ndani vile vile utie dhahabu.
and inside smear with silver.
Musa akafanya jinsi Bwana alivyomwambia.
Moses did what the Lord told him.
Musa akachukua kulingana na maagizo ya Bwana,
Moses took all whatever the Lord told him.
akamwambia katika sanduku hilo
And he told him, in this Ark of Covenant,
tunaomba uweze kuweka amo vile vitasa vya mawe ambavyo ni sheria,
I want you to keep in my two pieces of commandments.
na vile vile ndani yake
And in that Ark of Covenant,
uweze kuweka vipande vya mana,
you will put some manna.
kwa sababu mana ni agano la Mungu ambaye anajali.
Because manna is a promise which God takes care of.
Mungu anajali watu wake wanapokuwa na shida,
God takes care of his people when they are in trouble.
na ndiyo maana aliwapatia chakula.
And that is why he gave them food.
Akamwambia hiyo nayo iweke ndani.
He told Moses to keep that man in the Ark of Covenant.
Ya tatu aliyomwambia,
The third thing which God told him,
akamwambia uweke ndani ile fimbo.
put in your stick.
Basi alipofanya hayo yote,
When he did all that,
wana wa Israeli wakayaona kwa macho yao,
the Israelites witnessed with their eyes.
lakini pakachomoka jamaa mmoja.
But there came up one person.
Huyo jamaa anaitwa Tora.
This person is called Torah.
Yeye akainuka mbele za Musa,
He stood up in front of Moses.
yeye na watu wake wote wakaja ili kumshambulia Musa.
He had his own group. They came to attack Moses.
Wakamwambia, wewe kwa nini unatuongoza? Hustahili kutuongoza.
They asked him, why are you leading us? You are not qualified to lead us.
Wewe haufai kabisa.
You are not qualified.
Maneno hayo yakamgusa Mungu,
These words touched God
kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Musa.
because God was in Moses.
Na ndivyo maana ninawaambia watu wa Mungu,
And that is why I'm telling you, people of God,
sicheze na watumishi wa Mungu.
don't joke with the servants of God.
Paulo alisema hivi, hata kama mnaona nje tuko wa kuchakalika,
Paul said, even if you see us outside face confused, as like I am today, I can get confused,
kama jinsi nilivyo hapa nachakalika, lakini ule utu wangu wa ndani
but the inner person,
ni hodari katika Bwana.
it's so strong in Lord. Amen.
Enyi watu wa Lasi,
You people of Lansing,
mumebarikiwa kupata viongozi wanaowasogeza mbele za Mungu.
you are blessed to have servants who can take you nearer to God.
Hao ndio Musa wenu ambaye mnao.
These are your Moses.
Ukiona mtu anakusogeza karibu na Mungu,
If you see somebody bringing you near to God,
maana siri ya Mungu ni kuunda urafiki na mwanadamu.
because the secret of God is to create friendship between a human being and him.
Mungu anapenda mtu wa kuongea naye,
God wants somebody who can talk with him.
hasa hasa sisi watumishi wa Mungu
More especially we servants of God.
tunaitwa watumishi wa Mungu kwa ajili yenu.
We are called servants of God because of you people.
Sisi ni wahudumu wenu,
We are there to take care of you.
tunafaidika, tuna heshima mnaotupatia.
Our benefit is the respect you give us.
Kwa hiyo angalisho,
Therefore, be careful.
hata ukiwaona wazee wenye kuwa hapa,
If you see these elders who are here,
wiwa.
respect yourself.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema kile kimtokacho mtu ndiye kinachomuweka unajisi.
Because the Bible says, what comes out of somebody is what makes this person unpurified.
Wakamshambulia Musa, lakini kitu Musa alichofanya
They attacked Moses, but what Moses did,
ili kuwadhibitishia wito wake kwa Mungu,
in order to show them his calling by God, he told them like this, come and we go.
akawaambia hivi, njoo twende. Biblia inasema hivi, walipokuwa wanaenda, hasira ya Mungu ikashuka, moto ukashuka, ardhi ikapasuka
The Bible says, as they were going, the anger of God came upon them. The fire came upon them. The world opened itself
na ikawameza wote.
and it swallowed everyone.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuwafanyia watu wa Mungu.
Because of attacking people of God.
Watu wa Lasi, sikilizeni neno hili.
People of Lansing, listen to this word.
Mungu aliwajengea sanduku la agano lake,
God Built his Ark of Covenant for you.
Angalieni watu waliokuwa wanaabudu hapa kabla hamjaja hapa. Angalieni watu walioabudu kabla hamjaja hapa.
Look at people who are worshiping here before you came in here.
Wako wapi leo?
Where are they today?
Mungu aliwafukuza kwa ajili yako.
God chased them away because of you.
Mungu aliwaondoa kwa ajili yako.
God took them away because of you.
Mungu alikupatia nafasi kama Mwisraeli wa leo.
God gave you this place or this chance as an Israel of today.
Angalisho moyo wa Tora usikuingie.
Be careful so that you don't welcome things to enter in your heart.
Maana hasira ya Mungu iko juu ya wenye haki, nayo inawalinda kwa jicho lililoivya.
Because the anger of God, it's upon the righteous people, and it keeps them with a serious eye.
Watumishi wa Mungu wa kweli
The true servants of God,
wanalindwa kwa nguvu za Mungu.
they are kept by the power of God.
Tena wapatie ka historia kidogo.
Let me give you one story.
Nilikuwa Burundi.
I was in Burundi.
Kwa hiyo tunatoka Kongo tunaingia mkambi Burundi.
We came from Congo to go in the Burundi in exile country.
Nilikuwa bado kijana,
I was a youth.
wasijaoa na wala mpango wa kuoa.
I was not married. And I even had no plan to get married.
Nilikuwa tu kama mtu tu hivyo.
I was somebody like that.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na wala sikuwa Mkristo.
And I was not saved.
Mimi nilizaliwa katika familia ya Waroma.
I was born in a Catholic family.
Baba na mama wa Roma wa kweli.
My father and my mom are true Catholics.
Sasa baba mmoja,
Then one father,
kwa sababu tulipoanza hiyo kambi Burundi,
when we began this camp in Burundi,
nikaanza kufundisha kwenye shule ya msingi.
I started teaching at a primary school.
Baba mmoja naye tukawa tunafanya kazi pamoja,
One man, we were working together,
lakini alikuwa anapenda kuwadharau walimu wenzake.
but he used to minimize his co-teachers.
Siku moja nikamwambia, hii unafanya sio halali.
One day I told him, what you are doing is not the right one.
Mimi sikujua kwamba nimefanya mistake.
I never knew that I have committed a mistake.
Basi akaanza prosesisi za kuniwangia.
Then he began bewitching me.
Kumbe alikuwa mlozi wa nguvu.
He was a serious, serious witch man.
Kila siku nasikia ananiambia, wewe uko mwanaume wewe.
Every day he could tell me, you are a true man.
Mimi nawazia labda ni ujana ndo anasemea.
I thought maybe it's because I was young, that is why he's telling me that.
Niliwazia ni ule umaarufu maeneo tuliishi.
I thought it's that knowledge I had where we were living.
Kila siku wewe ni mwanaume wewe.
Every day you are a man.
Sikuelewa anasema nini.
I was not understanding him why he's telling me that.
Pale palikuwa mama mmoja wa maombi.
There was one woman, a prayerful woman,
Kumbe ule baba alikuwa anafundisha watoto wachanga uchawi.
and this man was training younger children to be witches.
Huyo ndiye hao watoto ndio waliotoa siri.
Those children are the one who broke the secret.
Wakasema alitufundisha uchawi,
They said he taught us how to be witches.
na pili tulimuwaka fulani
Number two, we killed so-and-so.
aliyetushinda.
The one who caught us, it was him.
Walitaja jina langu.
They said his name.
Nikasema sasa nini nilifanya?
Then I asked myself, what did I do?
Nyuma ya hapo ndio wito wa Mungu ukaanza.
Before that, that is when the calling of God came to me.
Ndugu yangu wapenzi katika Kristo, jihadhari na watumishi wa Mungu.
Our brethren, be careful with the servant of God.
Hata watumishi wa Mungu hawa wenye kuwa hapa,
These servants who are here,
wajihadhari na watumishi wanaowaongoza,
let them be careful with the servants who are leading them.
maana hautajua kile Mungu anachosema naye.
Because you don't know what God spoke with him.
Ndugu zangu,
My brothers,
mtumishi wa Mungu anayekusogeza sogeza mbele za Mungu,
a servant of God, he who is pushing you nearer to God, he is from Lord.
huyo ni wa Bwana. Huyo Mungu anamuona.
God is seeing him.
Hata chochote kikiinuka,
Even if whatever comes up, God will fight for him.
Bwana anampigania. Bwana anasimama pamoja naye.
God stands with him.
Wakati Tora na watu wake walivyokuja,
When Torah and his people came,
wakapigwa na moto wa Mungu, ardhi ikawameza.
they were beaten by the fire of God. The world swallowed them.
Baadaye Mungu akamwambia Musa,
Then God told Moses,
ita familia zote za wana wa Israeli,
call each family of the Israelites.
kila mkuu wa familia
All the family heads should come with his stick.
alete fimbo yake, tutazilaza hapa,
We shall put them here.
tutakuja angalia kesho asubuhi
We shall come to see them tomorrow in the morning,
ile ambayo imeota maua.
the one which will have grown flowers.
Biblia inasema hivi, wakaweza kulaza zote fimbo zao pale,
The Bible says, they laid their sticks there, they left.
wakaondoka. Waliporudi kwa muda waliosikilizana,
When they came back at the time they agreed together,
wakakuta fimbo moja tu,
they found only one stick,
ni fimbo ya Musa ambayo imeota maua.
and it's the stick of Moses which had got flowers on it.
Bwana Mungu akamwambia Musa, unaona?
Then Lord told Moses, do you see?
Kwa hiyo ndugu, nakwambia
Therefore, brother, I tell you, who is here,
wewe ambaye uko hapa, hii ni sanduku la agano.
this is the Ark of Covenant.
Acha nikuombe uchukue kwa wivu.
Let me request you to take it with so jealous.
Kanisa la Bwana, hapa ndipo Mungu anashusha neema zake.
Church of God, this is where God descends his mercy.
Hapa ndipo Mungu anawajibu watu mahitaji yake.
This is where God answers people their needs.
Haiko nafasi ya kukoseana adabu.
It's not a place where you can disrespect anyone.
Haiko nafasi ya kuweza kuwa kama Tora,
It's not a place where you can become like Torah,
kuwapinga wanaowaongoza.
to dislike people who are leading you.
Nilipokuwa nafikiria neno hili,
As I thought about this word,
niliwaza jinsi Musa alianza safari.
I thought the way Moses began his journey.
Moja kwa moja nikaangalia jinsi mlivyoanza safari na nyinyi.
Then I looked the way you also began your journey.
Ni vitu vingapi ambavyo vilikuja vikapita?
How many things came and passed on.
Acheni vitakavyokuja vipite.
Let things which are coming go away.
Walio wa Bwana wataushika msalaba.
People who are for Lord, they will hold the cross.
Na neno la Mungu linasema wala hawataaibika kamwe.
And the word of God says, they will never be ashamed at all. Amen.
Acha tusome
Let's read
Wakorinto wa pili
2 Corinthians
sura ya 6
6,
mstari wa kwanza hadi
verse 1 up to
5.
5.
Aliyepata kwa Kirundi atusomee
Whoever got in Kirundi can read for us.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Abikorinto ba kabiri ibice 6 ku murongo wa mbere. Kandi ko dukorana nayo
jinsi tunavyofanya kazi nayo.
Turabinginga ntimuherwe ubuntu bw'Imana gupfa ubusa, kuko yavuze iti mu gihe cyo kwemererwa, igihe cyo kwemererwamwo ndakumvise, no ku munsi wo gukirizwako ndagutabaye.
Tunawasihi.
Amen.
Let's read in English. 2 Corinthians chapter 6, verse 1, the Bible says, as God's co-workers, we urge you not to receive the God's grace in vain. For he says, in the time of my favor I heard you, and in the day of salvation I helped you. I tell you now, it's time of God's favor. Now is the day of salvation.
Acha nisome na mimi kwa Kiswahili.
Amen.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye. Mchungaji Bruno. Pili, kwa maana asema wakati uliokubalika na alikusikia. Wakati uliokubalika nilikusikia. Siku ya wokovu nilikusaidia, Mchungaji Bruno.
Amen.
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 Walinde hawa watu.
Keep these people.
Yesu anarudi.
Jesus is coming.
Takulipa sawasawa na jinsi ulivyowatunza katika Kristo.
He will pay you according to the way you took care of them in Christ.
Hawa walisimama na wewe wakati mgumu.
They have stood with you in a hard time.
Hawa hawakukufedhehesha.
They never ashamed you.
Hawa hawakukuacha.
They never left you.
Hata kama marafiki walikuacha,
Even if your friends left you,
hata kama wachungaji wenzako wanaweza wakakuacha, lakini wakati uko na hawa,
even if your fellow shepherd can leave you, but the way you are with these people, this is the comfort of your God.
hiyo ndiyo faraja ya Mungu kwako. Hawa watu umetoka nao mbali,
You have come from far with these people.
hawa watu unawahudumia kama vile Bwana anavyokuongoza.
You take care of them the way God leads you.
Hatuna woga wa kukupongeza katika kazi ya Mungu inayoonekana.
We are not ashamed to tell you congratulations within the Lord's work you are doing.
Wakristo wapendwa katika Bwana,
Our brethren,
simameni katika Kristo,
stand up in Christ.
simameni katika Kristo, msiumbishwe na kila aina ya upepo.
Stand up in Christ. Don't be shaken with all the wind.
Simameni katika Bwana.
Stand in Lord.
Yesu anarudi, ishara zote zinaonekana.
Jesus is coming. All the signs have been seen.
Mnasikia mambo yalipita kule Los Angeles,
You heard about what happened in Los Angeles.
watu walifanya mzaha na Mungu.
People joked with God.
Hasira ya Mungu haikuchukua muda,
The ark of God didn't take time.
nayo imeonyesha ya kwamba Bwana Mungu wetu yupo.
And it shows that our God is alive.
Jipeni moyo waliosikia neno la Mungu wote, na Mungu awabariki.
Amen. Be safe. Whoever heard the word of God, may God bless you.
Amen.
Amen.
Tuongoza katika maombi.
Shepherd Bruno will lead us through prayer.
Karibu.
You are welcome.
Basi tunaenda kuomba Mungu.
We are going to pray God.
Baba yetu uliye juu mbinguni,
Asante Yesu. Wafunike watu
tunasema asante kwa sababu wewe ni Bwana.
Mungu za uwezo wako.
Wewe unayejua mioyo yetu, wewe unayejua mahitaji yetu, wewe unayejua yale tunayoyahitaji usiku na mchana.
Haleluya. Asante kwa kuwa unaweza.
Tunakushukuru sana Yesu. Asante kwa neno, asante kwa mtumishi wako, asante jinsi ulivyotuhudumia katika siku hii ya leo. Watu wako wamelisikiliza neno, na neno lako linasema neno ni kioo. Mtu anajiangalia, anajiona mzima, anaona pale ambapo alipoenda tofauti na mapenzi yako Bwana. Neno lilipozungumzwa, watu wako wameshindwa na wamesimama, wamekuja, wako chini ya msalaba, wamekuja kukulilia, wamekuja kukuonyesha kwamba wao ni binadamu, wamekuja kukuonyesha kwamba wao wako chini ya miguu yako Bwana, wako chini ya msalaba. Hakuna kingine wanachokihitaji, wanataka ile damu iliyomiminika msalabani iweze kuwaosha, iweze kuwasafisha. Safisha kila mmoja aliyepiga magoti katika jina la Yesu. Yale yaliyoenda mabaya, Baba, usiyahesabu tena, bali kuanzia leo uweze kumhesabia mazuri. Waandike katika kitabu cha uzima. Na tunawaombea Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana amiminike juu yao katika jina la Yesu, kwa sababu ni ahadi uliyotupatia Yesu. Ulipotaka kwenda mbinguni ulisema, sitoacha yatima, nitawaagizia Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho atakayewaongoza, Roho atakayewafundisha, atakayewafikisha katika kweli yote. Kwa hiyo tunaomba Roho Mtakatifu aingie ndani yao ili aweze kuwaongoza. Neno lako linasema wanaongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo tunaomba waongozwe na Roho, uwapiganie katika ulimwengu huu, ulimwengu wa matatizo, ulimwengu wa vikwazo. Uwe pamoja nao, uwalinde, uwapiganie usiku na mchana, mpaka parapanda itakapolia waweze kukuona katika jina la Yesu.
Imarishe nasi tutaliinua na kulitukuza jina lako. Sante Mfalme, sante Jehova, kwa sababu wewe ni Bwana. Tunaomba tukishukuru ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Don't go without telling him something.
Ahantu hari Imana, hapa kuna Mungu.
There is God here. There is God here.
Mungu yuko hapa.
God is here.
Kwa hiyo usitoke bila kusema kitu.
Don't go without telling him anything.
Amena.
Amen.
Amaraso yamenetse ankuye urubanza harao wendaririmba kuko amaraso yamenetse uraho imba, imba, imba kwa sauti. Ririmba maraso yamenetse oyo oh, oh, tunyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Yupo na Ririmba maraso. Hallelujah. Ya hallelujah. Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Yeah. Ririmba maraso. Jesus. Yes. Baba, katika jina la Yesu. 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 Kila kitu Let us clap the hand to Jesus.
Hakika Mungu wetu anatupenda.
Our God is
Hakika Mungu wetu anatujali.
Our God is
Jamani, tumshangilie Mungu kwa makofi.
Let us